Samoei Ruto is the good answer, is the right answer, is the right person that Kenya needs. Kenya does not need a Wathock that had been given a vice president position that became an MP for more than 2 decades, and the best he could do is to erect a jail. I'm telling you the truth, fellow Kenyans. He who despises you will always ensure that your mother becomes the witness where you are the culprit.
Tell them. Thank you.
Therefore, Kalonzo is not a choice. Kalonzo has wasted more than decades. Hata barabara ya kwenda kwake inajengwa na mtu ambaye amemshinda kiumri.
Kalonzo ako sawa, umesha kanyanga huko.
Nikiingia kwa Gachagua, na kwanza ningependa kujitambulisha kwa majina, mimi ni Lamek Muga na mimi ni mtetezi wa haki. Mr. Speaker, there are two methods of reengineering a business process. We have a pre-engineering and a post-engineering process. Post is where a business had been initiated, but you are trying to correct some levels so that you come up with a correct system that works. But a pre-engineering business process is where you come up with a blueprint that is to be executed so that the intended purpose is achieved. What William Samoei Ruto is trying to do is better. And if somebody is coming here and telling us that Kenya cannot be transformed into another level, that is the level of pessimism that is in this country, and it is a level of mediocrity, and they are the people that do not believe in change, Mr.
Oe.
Speaker. Mr. Speaker, there are methods to be followed when you want to transform a country. Number one, you must ensure that you are having proper resources. That is why Ruto has brought a special account that will ensure that we have enough resources for execution of such projects. Mr. Speaker, ningependa kupongeza na kushukuru Bwana Rais William Samoei Ruto. Leo alikuwa katika kaunti ya Migori na nimeona mimi kama Mluhya na regret vitu mbili. Nimeona Luo Nation wanapanga vitu ya maana, wana discuss hadi 2040. Sisi hapa Western bado tuna discuss Buchui Mamondo na Mukombero. Mr. Speaker, sisi kama Waluhya bado tuko chini na nimekubali sisi ni wajinga. Oh, nimeona jamii ya Jaluo ni juzi tu ndio walipoteza kiongozi wao. 7 days washa. Mr. Speaker, control the house.
Order, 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 please.
Control the house. Control the house, Mr.
Order, order, order.
Speaker.
Waloya.
Mr. Speaker,
Acham gweno.
as I continue in this agenda of the day, Mr. Speaker, I urge all Kenyans, let's give William Samoei Ruto, the president, time. There is no change that can be done within 30 minutes. Let's not make it an oven made. Even Rome wasn't built in a day. And William Samoei Ruto is the good answer, is the right answer, is the right person that Kenya needs. Kenya does not need a Wathock that had been given a vice president position that became an MP for more than 2 decades, and the best he could do is to erect a jail. I'm telling you the truth, fellow Kenyans. He who despises you will always ensure that your mother becomes the witness where you are the culprit.
Tell them. Thank you.
Therefore, Kalonzo is not a choice. Kalonzo has wasted more than decades. Hata barabara ya kwenda kwake inajengwa na mtu ambaye amemshinda kiumri.
Kalonzo ako sawa, umesha kanyanga huko.
Nikiingia kwa Gachagua,
Oe, oe, oe.
Order, order, order. Order nani?
Ngoja kwanza. Oe.
unajua Mr. Speaker, unajua
We, hapo nyuma.
Wewe sasa umefunga kamera, toka hapo.
Mr.
Hapo nyuma. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Oe.
Unajua jamaa ongee. Si mtu
Hii ni bunge, hii si political rally. You either listen or you go.
viongozi siku hizi ni magoons kwa hii kiwanja.
Asante sana Bwana Spika.
Kama wewe ni bunge, tupatane huku kwani
Wako na right pia ya kuongea.
Ah, mambo ya
wabunge kuna mkutano huku.
Haya, tulia. Haya, asante sana Mr. Speaker. Katika lugha yangu tuko na French inasema wakati umevunjika mguu, wakati umevunjika mguu unaweza nyamba, unaweza kojoa na utalia, lakini ukishapona ndio unaanza kucheka. Lazima tukubaliane Kenyans, Especially Gen Zs. A country can never be built on social media. A country, let's stop building castles in the air and let us face our reality. For us to reach this level that we were having free education like a decade ago, there are people that sacrificed for it.
Fika, angalia time bwana.
Therefore, we are also going to be parents. We must sacrifice for the next generation.
Kizungu kwa kidogo.
Mr. Speaker, as I conclude, nataka kuongelelea mambo ya governorship Nairobi.
Gavana, wachana mambo ya gavana.
Mr.
Gavana yuko kwa mada.
Ilikuwa kwa mada.
Unataka kusimama gavana?
Ilikuwa, Mr. Speaker, mimi ni kijana na siwezi nyamaza bila kuongelelea what is happening in this area.
Uko na maendeleo kwa mada.
Hebu ongea Kiswahili sanifu.
Ningependa kuomba Gen Zs na wasihi, before tukimbize president mbio venye tunaenda, tafadhali hakikisha yule MCA ambaye unachagua anajua ni nini anaenda kufanya katika bunge la county. Most of the MCAs we are having in this country hata wajui kutable motion kwa parliament. Wengi wao hata, I'm sorry to say this, hata kusoma ni shida.
Taja jina yao.
Hata hii hapa mahali nimekaa, utendakazi ya MCA ya hapa ni duni sana. Ye tu ni tumbo tu.
Acha mkweli.
Lazima, na nikiongelelea mambo ya governor, ukitaka Nairobi safi, ukitaka mambo ya elimu, ukitaka mambo ya wale yule mtu ambaye atasaidia kina mama single mothers ambao unajua ni wengi Nairobi, ni Babu Owino.
Kabisa, hapo umeongea bwana. Hapo.